Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Yule mama nilivyomtajia Bruce akanipokea vizuri. Yule mama ni mganga.
Wa kienyeji.
Ni mganga Sangoma. Umeona? Yule mganga ni Sangoma.
Na South Africa wanaitwa Sangoma eh?
Sangoma. Akanipokea. Naye anaishi kwenye kibanda. Anaishi kwenye kibanda.
Hivi ukisema kibanda unamaanisha nini? Mabati, maturubai?
Mabati tu.
Ya moto kabisa, jua linachoma.
Mabati. Sema nimeingia wakati wa winter.
Mama akakupokea. Maswali ya kwanza yalikuwaje? Tunaanzaje kuishi na mama? Ni nani? Yaani analoga, anaagua nini?
Mama ana historia na mzee Bruce. Walishawahi kuwa
wapenzi. Walikutana huko huko.
Bruce ni mtu wa sehemu tofauti tofauti.
Anahama Bruce.
Ana mama.
Of course hapo sasa ndio unaanza kumjua Bruce sasa.
Ndo naanza kumjua Bruce. Anza kunioji, lakini katika kunioji ni ile lugha gongana. Yeye alichoelewa mimi ni kwamba ni mtoto wa Bruce.
Basi. Ila vingine vyote
Sikuwa na namna ya kuelekeza, ukizingatia yule mama ni Mzulu. Wazulu na Kiingereza tofauti.
Tofauti.
Ikawa sasa nimejikuta naishi maisha ya kibongo sasa.
Kama nyumbani.
Kwa sababu asubuhi yule mama akienda kazini inabidi mimi nichukue toroli nikamchotee maji. Umeona, maji tunaenda tunapanga foleni, tunachota maji narudi. Watu ndio ile wananishangaa, mgeni wa mtu fulani, mgeni wa mtu fulani, mgeni wa mtu fulani. Kwa hiyo nika kadri siku zinavyozidi kwenda, wakawa watu sasa wanajua huyu mgeni ni wa mtu fulani. Imepita kama mwezi, mzee Bruce kaingia.
Kama kawaida.
Mzee Bruce kaingia. Kaja mpaka pale, vipi mazingira? Maisha ndo haya. Umeona? Hapa ndo tayari ushafika. Umeona? Mzee, mbona kule magorofa? Wewe unataka magorofa umekuja kutafuta? Kaanza kunichenjia.
Kakutoa
Alafu sasa tofauti na kule huku kawa mkali.
Sio yule uliomzoea.
Strict, so yule kawa mkali, kawa strict. Akiongea kitu usipokisikiliza anaweza hata akakupiga. Alafu alikuwa ni mtu mzima, umri umeenda, lakini bado ile mbavu ipo.
Mbavu imo kuelewa.
Kwa hiyo akawa amechange. Yaani alivyo South Africa tofauti na ninavyomjua Bongo. Kanichenjia. Yaani anaongea na mimi lakini ile yani anaongea ni kama ni mtu ambaye yule ukikosea tu. Na kweli muda mwingine alikuwa ananipiga.
Anatoa mabanzi.
Muda mwingine alikuwa ananipiga. Yaani wewe hapa ushafika hapa inabidi uwe faster. Kitu nikikutuma uwe chapu.
Alivyofika ina maana uliacha kukaa na yule mama ukaanza kukaa na
Hapana. Bruce naye kaja pale pale.
naye, mmetega wote.
Tumetega wote pale pale.
Mnafanyaje kushare kazi?
Kuhusu kazi, mzee Bruce alikuwa ni mtu wa mishemishe. Of course anakuja yeye ni kwenye kula tu, kuongea na yule mama, na mara nyingi walikuwa wapo katika maelewano. Mara nyingi walikuwa wanagombana.
Wanazinguana.
Alafu wakigombana ubaya wake yule mama hasira anazileta kwangu. Umeona? Akigombana Bruce hasira kwangu, yule mama hasira kwangu.
Wewe ndo mtukati.
Sina pa kwenda. Maomboi hawa wawili hawa wamenikataa. Basi Bruce akawa ananiachacha, nikawa nasema mbona michongo aloniahidi hanipi?
Hamna.
Nipo nakaa kwenye vibanda. Umeona? Nilikuwa sijui kupika kiukweli, nikawa sasa ndo naanza kujifunza mazingira.
Unaanza kujifunza.
Nachota maji, ikifika inakaribia kiza, kaacha vichenji chenji, inabidi nikatafute mshumaa pale niwashe. Yaani nikajikuta naanza sasa kusema kwani hapa ninavyoishi hapa na nyumbani kuna utofauti gani?
Kuna tofauti.
Umeona? Sana sana huku mimi nakaa kwenye vibanda, lakini nyumbani nilikuwa naishi sehemu nzuri, sio kwenye vibanda. Unalala una mablanketi matatu, lakini ule umande ule unashuka, unajikuta hufanyi kitu.
Kabisa. Nashuka.
Baridi la ajabu. Baridi la ajabu sana. Na kitanda kipo hichi.
Moja.
Inabidi ufanye juu chini, umpe space yule mama alale na wewe ulale.
Sijaelewa. Mnashare chumba kimoja na yule mama na Bruce?
Bruce alikuwa hayupo pale.
Kwa hiyo mnalala chumba kimoja na yule mama? Kwamba hamna sehemu nyingine?
Bruce akiwepo, umeona, ikitokea Bruce analala, ndo mimi natafuta mazingira ya kuweka kisehemu na kuwa nalala. Umeona? Lakini Bruce akiwa hayupo, yule mama anataka yani ile muachiane space.
Nimekuelewa.
Kwa sababu anasema zile blanketi ukizichukua ukiweka pembeni, yeye anasikia baridi.
Baridi.
Hataki. Alafu of course yule mama ni mganga. Kuna baadhi ya vitu hata ile Bruce mimi kulala chini hivi pale, yeye alikopo Bruce anaforce, lakini yule mama hataki kile kitu kwake. Yaani inakuwa kama inaendana tofauti against na nani yake.
Na kazi zake. Haya ndio maisha ambayo uliyafikiria Bongo na kwenda kuyafuata South Africa ya kulala hivyo.
Hapana. Sio maisha nilivyoona ni
Kichwani unafikiria nini? Nimeingia cha kike au bado?
nimeingia cha kike.
Nafanyaje?
Sababu kuna siku Bruce alinitoa akaenda kunitamanisha tena maisha ya town. Umeona? Alinitoa akanipeleka mjini kunionyesha jinsi palivyo.
Akakupeleka mjini.
Umeona? Of course alinipeleka kwa homeboy ambaye namjua kabisa, yeye umri amenizidi lakini ni mtu ambaye wa nyumbani kabisa. Umeona? Anauza mazingira ya tunaita ndau. Umeona? Unakuta ameweka stendi, afu ameweka na kiubao kidogo hivi, anauza pipi pipi na sigara.
Ndau hiyo.
Lakini yule kwa sababu ni mzoefu alikuwa anauza na mambo mengine vile vile.
Anauza na maunga kidogo. Kutoka kijijini kwenda huko mlikoenda na Bruce ilikuwaje kwanza?
Ni ilikuwa yani kwanza katika hali ya ushamba fulani hivi, kwa sababu unajikuta unapita sehemu ambazo unasema natamani ningefikia huku, maisha si yangekuwa safi. Ukipita sehemu unaona kampuni unasema labda ningekuwa nafanya kazi hata pale, si ningekuwa maisha yameenda vizuri. Kwa nini jamaa kanileta huku? Lakini kumlaumu huwezi.
Alikutoaje kijijini? Yaani mnaenda kufanya nini kule alikokupeleka?
Yani kule ali idea ilikuwa pengine huyo mboi atakubali kunisogeza niwe maisha ya mjini, kwa sababu
Idea ilikuwaje? Kukusogeza. So Bruce kumbe amekupeleka kule Chaka lakini anakuonea huruma.
ananionea huruma. Umeona? Ananionea huruma. Ikabidi akasema ngoja tukaone mboi wako atasemaje, unamjua vizuri. Basi tukaenda. Tulipofika pale tukamkuta mboi yuko katika biashara yake. Huwezi amini, hakuniangalia usoni mara mbili, alinikataa.
Watu wa South hawana shobo na mtu. Kwamba utakuwa mzigo.
Alinikataa kabisa. Alinikataa kabisa. Alivyonikataa akaniambia hapana, mimi mwenyewe sina maisha ya kukaa na mtu. Umeona? Sina maisha ya kuishi na mtu. Na akawa wameongea na Bruce vile vile. Bruce akaniambia bwana, nimejaribu kuongea naye kakukataa, kwa hiyo no way out, inabidi ukakomae kule kule.
Hamna.
Unaona? Nitafanya nini? Siwezi nikasema nitange tange mitaani nikatafuta hatari. Bora
Hiyo ilikuwa ni sehemu gani? Town kidogo. Hapo ni wapi?
ni town kidogo, Johannesburg town kabisa.
Johannesburg kabisa. Okay.
Town kabisa pale.
Kinyonge jamaa hataki.
Karibu na sehemu fulani, yupo maeneo karibu na sehemu fulani wanaita Hillbrow. Kama kwenye historia Hillbrow ni sehemu moja chafu sana.
Huwa pana nini Ibro? Nisimulie kidogo.
Hillbrow kuna mazingira ya uhalifu yamekithiri, ni sawa na Soweto. Of course Soweto imezidi, lakini Hillbrow nayo ni kiboko.
Wanakabana sana. Lakini Ibro nayo kiboko.
Hapo kama
Yako matukio uliwahi kusikia ilitokea Ibro ya hatari?
na mimi mwenyewe vile vile nimeshashuhudia kwa macho, nimeshayaona mimi mwenyewe, baadhi yamenitokea mimi mwenyewe
Kwa macho. Kwa sababu baadaye ulikuja kuwepo pale.
kuwepo pale
Umekataliwa na mwana, tunarudi kijijini na Bruce au tunafanyaje?
kijijini na Bruce.
Tunafanyaje tukifika kijijini?
Kijijini itabidi tuishi wakati naangalia njia ya kutokea. Umeshaona?
Kikubwa unafanya nini pale Jafari?
Kikubwa pale mimi nipo tu, nachota maji, nampikia yule bi mkubwa, kupika kwenye sijui, najifunza kupika.
Unachota maji. Basi.
Mzee Bruce sasa ikafikia kipindi tena akaondoka. Lakini kabla ya kuondoka, yule mama Alikuwa anahusishwa na tuhuma fulani za kichawi.
Nisimulie hapo, alikuwa anafanyaje na wewe ulijifunza nini pale?
Yule mtoto alikuwa ni mdogo, mdogo sana, wa kike. Yule mtoto alikuwa anatumiwa katika mazingira ya kichawi. Kwa hiyo wameingia katika kishirikina, wakaingia kuchawia sehemu ambayo naona iko vizuri, pengine watu wa Mungu au labda nao ni wachawi vile vile au wana kinga fulani.
Wako sawa. Yule mama alikuwa anamtumia yule mtoto?
Hapana, sio yule, lakini kuna mbibi mwingine, lakini yule mama naye alihusishwa.
Ah, mwingine. Ah, okay.
Yule mtoto anatembea barabarani pale, anataja majina ya watu waliofariki. Anasema wao wana ndege yao usiku, wanasafiri na bibi. Umeona? Fulani tumemuua sisi, fulani tumemuua. Ukizingatia watu wanasikia wale majina wanayosikia ni ya ndugu zao
Na walifariki kitambo.
kitambo.
Huyo mtoto anawataja.
Anawataja.
Huyo mtoto ana umri gani?
Mtoto ana umri sidhani kama hata 5 amefika, ni mdogo kabisa.
Mdogo kabisa. Okay.
Kwa hiyo akawa anataja wale watu, wakawa wanawatia hasira, walikuwa wanataka kumpiga wamuue.
Mtoto
Bahati nzuri South Africa ilivyo tofauti na hapa, unaweza ukapita siku nzima, ikapita siku nzima hujaona polisi.
kabisa.
Lakini South Africa kila dakika 2 dakika 1 askari mitaani wanapita na vigari vyao vile.
Askari huyo.